Yoyote utakayebaki naye ni watu. Watu ambao umewatendea ilivyompasa mwanadamu kutendea watu. Na kitu ambacho ukishafanya hivyo, hata uwafukuze watu wa aina hiyo, hawatakuchukia wala hawatakuacha. Na watu hao kuwa pamoja na wewe ndiyo Mungu kuwa pamoja na wewe. Watu hao kwenda na wewe ndiyo Mungu kwenda na wewe. Kwa hiyo fikra ya kudhani unaweza ukachukiwa na watu wote ukabaki na Mungu tu, fikra ya kipumbavu na Mungu mwenyewe hujui. Na ishi utakavyoishi, utawataka hao uliosema sikuwa na kazi nao. Ni sawa na yule aliyeandika sina ndugu. Katika hali yoyote kwenye maisha yako utamhitaji mtu. Na asilimia 98, 99 ya maeneo yote ambayo utashuhudia Mungu ametenda, atatenda mtu, watatenda ni watu. Asilimia 98, 99, pointi nyingi kule juu. Maeneo yote utakayoshuhudia Mungu ametenda, nimemuona Mungu, ni watu watafanya. Ndio maana nimekwambia mara kadhaa, asilimia 98, 99 ya Mungu ni watu. Nguvu za Mungu ni nguvu za watu. Uzuri wa Mungu ni uzuri wa matendo ya watu. Wema wa Mungu ni wema kadha wa kadha wa watu. Ndio wema wa Mungu. Ndio maana anasema upandacho utavuna. Utakapowatendea watu mema ndivyo utakavyotendewa na watu, sio na Mungu. Utakavyowatendea watu mema ndivyo utakavyotendewa na watu, ndivyo utakavyopewa na watu, kiasi cha kujaa na kufurika na kusukwasukwa. Utatendewa na watu, sio na Mungu. Soma na hilo andiko. Luka ngapi? Sijui Mathayo, Luka. Ndivyo sawa. Luka 6:38.
Luka Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 38 anasema, wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu.
Ndicho na Mungu atakupa
watu. Ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu.
Ndio.
Kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Wapeni watu vitu vyenu, ndipo mtapewa kiasi cha kujaa na kusukwasukwa na kushindiliwa. Hamtapewa na Mungu, mtapewa na watu. Asilimia 98, 99 ya ushuhuda wote utakaoshuhudia Mungu ametenda, ni watu watatenda. Ndio maana huwa nakwambia Mungu, wema wa Mungu au Mungu ni mema madogo madogo yanayofanywa na watu, yale yakikusanyika yakaunda jema moja kwenye maisha yako, anaita Mungu amefanya.
Ni uhusika wa watu fulani wenye nia njema kwa ajili ya jambo hilo, ama wakati wote wa maisha yao watakapowajibika kupigana, kupambana, kutafuta ni kwa namna gani wewe unasuke, wewe upate, wewe upige hatua hiyo. Harakati, mipango, kufanikiwa kwa lile jambo inakuwa ni Mungu amefanya. Mungu ni mafanikio, Mungu ni hatua, Mungu ni ustawi. Tusiwe na limungu fulani hivi, limungu ligumu tu lenye misimamo ya kijinga. Mimi nikwambia, mimi nahubiri Mungu unayeweza kufiti popote, yaani unaweza kukaa naye popote na watu wote walioko hapo wanakubaliana na wewe, wanapenda ulivyo. Subiri Mungu ambaye lazima uwe na hela ukafiti Ulaya. Nahubiri Mungu ambaye watu wa Ulaya wakija wakakukuta unayeboyebo tu, unayeboyebo tu, lakini uko kanisani au uko nyumbani kwako una kanyumba na tuviti twa mpando, una tuviti twa mitego ya panya, una tuviti twa plastiki. Yaani huyo mzungu, huyo mtajiri yoyote haoni mapungufu yoyote. Mimi nikwambie, tunakuwa na watu wanaona mapungufu kwa sababu tunataka kujitupia, yani tunataka kuziba aibu kwa mipango yetu wenyewe. Ndio unakuta umesiriba magazeti, umebandika vibandiko, umeweka mpazia, umeliweka lisofa fulani amazing kubwa, kama na sisi tunalo moja pale limechanika pale pa kukalia. Anasema kiukweli kwa wachungaji hii ni alama kwamba nimeingia nyumbani mwa mchungaji. Sababu si kwa sababu kwenye masofa wana kwa mchungaji, si kwa sababu wageni wanaingia wengi wanakaa sana. Kwa hiyo alama ya kwamba nimeingia ndani ni kwa mchungaji, wale wachungaji wa kizamani, yani wenyewe wenye upako. Lazima uingie ukute sofa kama lile limechanika mahali fulani. Na mara nyingi yanakuwaga bo, Bwana asifiwe, au yanakuwa yamebonyea mahali. Ni ambayo mtu anapoingia hamtoi utaratibu, mnakuwa hamjui, hamhusiki. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hii mara nyingi ndio inayofanya tukiingiliwa na akija mgeni fulani tuanze kuhamishahamisha, kuhamishahamisha, kwa sababu tunajihami sana kutaka tuonekane ni sisi hatujapotea, sisi tuko vizuri. Lakini maisha hayahitaji mpaka vile vitu ambavyo tutawaonyeshea watu kwamba sijapotea. Hayahitaji pressure za mambo hayo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeona kwa mfano ofisini kule juu hatujaweka vile vitu vyote ambavyo kama vya ofisini. Sijua ni kwa sasa. Lakini tumeweka tu kapeti fulani hivi na kiti na tumeza tu twa zamani twa kioo tusturi. Yaani kabisa ninachoona ni kwamba mtu wa aina yoyote akiingia atakuwa anaona ofisi iko sawa. Yaani tukiongeza kitu cha plastiki cha kukalia mtu pale, anaona iko sawa. Kwa sababu ukamilifu wa vitu sio mpaka vyote ulivyowahi kuona kwa mtu. Moja ni una uwezo gani. Mungu anayetupa uwezo tunaoita mdogo ana kazi nao.
Kwa sababu Mungu anataka kutukuzwa kwa uelewa wetu na yeye kutufunika, sio vitu kutufunika.